Lakini unaweza ukamsifu touch ama setup nzuri, akataka kumbabua na ameucheza Djigui Diarra. Save ya thamani kabisa. Young Africans wanashangilia, lakini Simba wanaweza wakawa na ghadhabu.
Jaribio zuri kutoka kwa Abdurazak Hamza,
Target ya kwanza, mlengo alikuwa Abdulrazak Hamza ambaye alistretch defense kwa upande wa juu na akafanikiwa kupiga bullet eda ile, lakini kwenye mlingoti wa kwanza alikuwepo. Target nzuri, akaluka vilivyo akapiga, lakini Djigui Diarra alikuwepo pale na kuondosha mpira ule. Ile, lakini kwenye mlingoti wa kwanza alikuwepo. Target nzuri, akaluka vilivyo akapiga, lakini Djigui Diarra alikuwepo pale na kuondosha mpira ule
timu ya taifa ya Guinea. Kibu Dennis Prosper akapita. Kibu Dennis amepitisha tena katika nafasi. Kibu Dennis imeshindikana, unajibiwa kwa kichwa, bado anaondosha Shadrack Boka Isaka. Rushine Derek kwenye control. Timu ya taifa ya Guinea. Kibu Dennis Prosper akapita. Kibu Dennis amepitisha tena katika nafasi. Kibu Dennis imeshindikana, unajibiwa kwa kichwa, bado anaondosha Shadrack Boka Isaka. Rushine Derek kwenye control ni Kiala Gwamaka
kama nyani akaanguka chini. Ni shambulio la kujibu baada ya kukoswa na kazi nzuri ambayo imefanywa na mlinda mlango Djigui Diarra. Ulianzia kwa golikipa akaugusa vizuri, akaiweka kwenye nafasi na akawekewa tena katikati ya walinzi. Amekutana na mlinda mlango akataka kumbabua, lakini unaweza ukamsifu touch ama setup nzuri, akataka kumbabua na ameucheza Djigui Diarra. Save ya thamani kabisa. Young Africans wanashangilia, lakini Simba wanaweza wakawa na ghadhabu kama aliyokuwa nyota wa Borussia Dortmund ya Ujerumani.
na Kibu Dennis kaupitisha Steven Desse Mukwala off target, nje ya lango, anajilaumu mwenyewe Desse Mukwala.
Unaijua hiyo, akapiga shuti bila kutazama wapi mpira unaenda na ukachagua kwenda nje. Djigui Diarra akiwa shuhuda tu. Simba wanakuja
Boka mbele ya Spider wa msimu jana wa Young Africans wanakuambia Pacome anastahili. Katika nafasi ile Shomari Kapombe, Kapombe anakataliwa na Djigui Diarra, bado mpira upo mchezoni.
Ilikuwa ni shambulizi la kujibu, setup nzuri. Shomari Kapombe akachagua kupiga eneo dogo akiwa ametanua mwili wake ule. Desse Mukwala ameuseti vizuri mpira kwa kichwa, tachi nzuri akiwa anaingia Shomari Kapombe. Angeweza kufanya bora kama angepiga pasi kwa eneo la ndani, lakini akatamani kupitisha katikati ya miguu. Djigui Diarra anaonyesha thamani ya kuletwa kutoka mbali,
Haya, katika nafasi anajaribu kuingia ndani ya box, Maxi anakataliwa, Dario Zouzoua, usijichekeshe, Yanga hawachekeshi. Kanyaga, fukia, fukia, anawanyanyua Young Africans. Ukisikia paa
akajaribu kuupiga, lakini tazama kilichokuwa kinaonekana kwa upande wa Simba. Walikuwa wanadhani kama ameotea hivi, lakini mtego wa kuotea ulikuwa umezuiliwa na mmoja kati ya walinzi ambaye alimuweka salama, Maxi Mpia Nzengeli. Akacheza golikipa yule, anaweka uonekano wake na anatuma salamu.
Goals involvement ni Pacome. Ndani ya box anacheza kwa kichwa Kibu Denis. Amekataa Djigui Diarra.
Kibu Dennis Prosper kwenye dakika chache zilizopita na jili hapa aliluka Eda na akamuwin Dickson Job, lakini Djigui Diarra alikuwa pale kuondosha mazonge. Tip save, mpira unaenda nje. Ni huyu sababu ya tofauti ya Young African na Simba mpaka sasa. Djigui Diarra, nyota wa kimataifa,
Hakika, hebu tuone, bado dakika ni nyingi. Imechezwa mpira kwa kichwa, Selemani Mwalimu wa kwanza, Maema! Wanapeana mikono, wote walikuwepo kwenye fainali za kombe la dunia za club.
Kaenda akaicheza Selemani Mwalimu, Neo Maema ndani ya sita, akataka kuzungusha kutafuta engo, lakini mpira kimo chake ukakataa na kwenda juu, anaweka mikono kichwani. Bill Neo Maema
Umetengwa pembeni. Shomari Kapombe amemimina cross, Ahoua Shale unasafishwa ukiondoshwa. Dumbia kapitisha pasi ile, Celeste Ecua, hatari sasa, hatari katika lango la Simba. Ekwa Celeste amekataliwa, amechelewa kufanya maamuzi na imeshindikana, wamekataa.
ile ya Shomari Kapombe kwa hesabu nzuri, Jean Charles Ahoua alienda hewani akaagana na nyonga na kutengenezea nafasi ya kwenda mbali, lakini Djigui Diarra anakunjua mbavu. Kadi ya njano kwa Azizi Andabwile, moja kati wameonekana kuwa wagumu kwenye mchezo, lakini amemfanyia madhambi Jean Charles Ahoua kumdhibiti kuelekea kwenye mchezo, ama mpira ule asiufikie, na tafsiri ya mwamuzi ni kawa ni madhambi ambayo ameyafanya.
Neo Maema imejaliza dakika zote 90. Simba wamepoteza mchezo, Simba wamepoteza ngao ya jamii, lakini Mohamed Hussein na Young Africans wameshinda taji la ngao ya jamii. Young Africans machampion.